Asante, asante sana. Sisi benki ya CRDB tukiwa ni benki kiongozi hapa Tanzania, tunathamini sana jamii inayotuzunguka na tunathamini mno michezo, na nafikiri wengi mnaona kwenye Twitter ya mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB anavyofanya mazoezi kila siku asubuhi. Tumpigie makofi. Anatupa challenge kwamba mazoezi ni afya, mazoezi yanajenga upendo, lakini pia yanatufanya tuwe fit katika michezo, na michezo ndio utamaduni wa sisi wa Tanzania. Ninaomba niweze kuwatambulisha viongozi walioko hapa kabla ya kuwaita kuweza kuongea. Nitaanza kuwakaribisha wageni wetu waliokuja kwenye jengo letu jipya la kisasa ambalo ndio jengo ambalo linaiuza Dar es Salaam sasa hivi. Naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba, Barbara Gonzalez. Nimeongea Kiswahili, najua mlivyomzoea. Naomba nimkaribishe CEO wa Simba Sports Club, Barbara Gonzalez, Kiingereza. Pia tunaye board member wa Simba Sports Club, Hussein Kita. Naomba nimtambulishe Ahmedy Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Hapa pia tunaye mkurugenzi kutoka Azam, Patrick. Naomba simame. Na Azam wanatuonyesha live. Sasa naomba nimtambulishe mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB, Abdulmajid Musa Nsekela. Ukiona haya mambo yote mazuri, ujue fedha yenu tunaitunza vizuri na tuna mtu ambaye ndio kazi yake hiyo. Naomba nimtambulishe Fredrick Nshekanabo, afisa mkuu fedha. Tunajua Simba mko katika ile wiki yenu, na sisi kama nilivyosema, kama benki kiongozi, benki ya Watanzania, tunapenda kuwa sehemu ya wiki ya Simba kwa kuwa tunapenda michezo katika nchi hii. Ukiangalia hapa staff wa benki ya CRDB 50 Simba mnyama, ukienda 50 nyingine wananchi. Kwa sisi benki ya CRDB tuna furaha sana kuwa na nyinyi hapa. Mngekuwa mmewahi kidogo, tungepata muda, tungeweza pia kuwatembeza katika jengo letu hili ili na nyinyi mjisikie kwamba ni sehemu ya benki hii yenu pendwa, benki ya CRDB. Sasa mimi sio msemaji, nitaomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB atueleze kwa nini tuko hapa, alafu yeye atusaidie kumleta mgeni wetu kuongea. Nitakuja katika jambo linalofuatia. Karibu mkurugenzi mtendaji.
Asante sana, asante sana. Na mimi nichukue fursa hii kama mwenzangu alivyosema, niwakaribishe sana. Nadhani wote walioko ndani ni wana Simba, lakini wakiongozwa na mkurugenzi mkuu au CEO wa Simba, dada yangu Barbara. Nimekutana na mjumbe wa bodi nikamnong'oneza kwamba nakufahamu, lakini kwa sijajua kumbe ndio napanga mipango mizuri, pamoja na mtoa habari wa club na Azam. Naomba niwakaribishe, lakini washukuru sana kulifanya jambo hili kuwa live, maana wana Simba tungesema waje wote, ukumbi usingetosha. Hata hapa wenzetu walioko hapa tumewazuia wengine wangependa kujaza ukumbi huu. Maana amesema mwenzangu kwamba 50 ya wafanyakazi kwa maana asilimia ni wana Simba na 50 nyingine ni upande wa wananchi. Makofi jamani, au inawezekana hili ndio shirika kubwa nchini ambalo linazingatia michezo na linazingatia Kuajiri wanamichezo wanaopenda timu zetu kubwa vikonge hapa nchini. Wakati nakuja mwanzoni nikasema niandike speech, lakini nikasema kwenye michezo speech sio vizuri, sababu mimi mwenyewe ni mwanamichezo na zamani nilikuwa mcheza mpira mzuri sana. Katika ujana wangu nilicheza sana mpira wa miguu, na kuna wakati nilikaribia kuwa miongoni mwa wasajiliwa. Sasa katika timu ipi? Hiyo swali lingine. Na ndio maana nikasema mimi binafsi ni mwana Simba 50%, ni mwana Yanga au wananchi 50%. Tunafahamu tunaenda kwenye wiki ya wanasimba au Simba Day, ambao ni siku muhimu sana kwa wapenda michezo Tanzania, na hasa hasa wapenzi wanaoishabikia na kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club. Hii siku huwa ni siku ya furaha, bashasha. Hata asiyecheza mpira huwa na furaha ya kipekee kwa kuangalia wachezaji pale. Kwa mchezo kwa asilimia kubwa ni burudani. Sasa michezo ni burudani, kwa sababu hata wazee wetu huwa ukiangalia kwenye pale uwanjani, kama ukiangalia vizuri wanapokuwa wanacheza, kila pasi ikipigwa mtu anapiga pasi, ingawa amekaa kwenye kiti anaburudika. Lakini pamoja na kuwa michezo ni burudani, inajenga afya. Kujenga afya sio hilo tu, michezo ni sehemu ya ajira kubwa kwa vijana. Kwa kwetu ni fursa, na wachezaji, unapoleta hamasa ya michezo unaongeza fursa kwa vijana kuja kujiajiri na kufanya yaliyo mazuri siku zote. Lakini jambo lingine, tumeona wachezaji wetu wakiwa nje ya nchi wakiwakilisha taifa, kwa unauza brand ya nchi. Sasa kuandaa siku maalum kama siku ya Simba ikiwa ni mwelekeo wa kwenda kwenye ligi kubwa, maana yake nini? Unaleta hamasa, unaongeza chachu ya mchezo, lakini unawajenga vijana ambao hawajaanza kucheza ili waweze kushiriki michezo hiyo. Benki yetu ya CRDB ni benki moja ambayo inaheshimu sana michezo na ni ajenda yetu kubwa. Wengi mnafahamu tunashiriki karibu michezo mingi sana. Hata sisi wenyewe tuna ligi yetu inaitwa CRDB Super Cup. Jumapili hii tunazindua kitaifa. Unaweza ukaona kwamba siku yenu ambayo Simba Day na hiyo Wananchi Day, hata sisi tunayo CRDB Day. Kwa hiyo tumeonekana kuwa na malengo sawa. Haya malengo yetu yanaonyesha wote tunashabikia michezo, lakini tupo kwenye basketball. Tumefanya kazi kubwa kuinua mchezo wa basketball. Tunayo basketball ambayo inafanyika kila mwaka Dodoma na imeleta hamasa kubwa sana. Lakini kupitia michezo ile tumekuwa tukiwezesha vijana kuinua vipaji vyao, na wanaofanya vizuri tunawapa sponsor kuendelea na elimu yao ya hali ya juu.